Ipo haja ya kuendelea kujifunza sisi kama wanadamu, baada ya kusikia kutoka kwa Dr. Eli, lakini baadaye tukamsikia Calvin akituhudumia, na baada ya hapo nataka tuende sasa kwa ajili ya kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Sunbella asubuhi ya leo. Za leo bwana.
Salama kusala.
Hongera sana semina.
Tunamshukuru Mungu.
Naona mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanasogea. Leo tunapiga fainali leo.
Leo finali.
Leo fainali.
Muhimu sana.
Tunamshukuru Mungu kwa wajasiriamali, wawekezaji wengi wamejitokeza.
Okay.
Toka tumeanza, kwa leo tunamaliza.
Karibu sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na somo letu, lakini leo tutaenda tofauti kidogo. Na kitu ambacho nataka kufanya leo, nataka tupate muda wa kuomba.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi unapoanza kunisikiliza, anza kuandaa tu moyo wako itakapofika wakati wa maombi, ili Mungu afanye kitu ambacho amekikusudia kukifanya. Na tumezungumza sana kwa habari ya hizi madhabahu na tumetoa mifano. Wiki iliyopita tuliangalia mpaka baadhi moja ya kabila. Kwa kuna watu wengine wanajiona wako kwenye hayo maeneo. Issue sio kuongelea tatizo, issue ni solution. Sasa mtu ameshaingia kwenye hilo tatizo, what happened? Sasa kwa wale wa Dar es Salaam ni rahisi sana, tutaandaa ibada watakuja, lakini kuna watu ambao wako mikoani ambao hawawezi.
Kweli.
Kwa at least tukipata muda wa kuomba nao itawasaidia wao kusogea.
Na wengine wako nje ya nchi.
Wengine wako nje ya nchi wanatufuatilia, wengine baada hapo wanatuangalia kwenye YouTube. Kwa at least unapopata maombi kama haya, vile vifungo au zile changamoto ambazo zilikuwa zinakuvuta nyuma zinaondoka. Sasa naomba tusome kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 8,
Mathayo 8.
mstari wa 5 mpaka 13.
Mathayo 8 mstari
Mstari wa 5 mpaka 13.
wa 5 mpaka 13. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo akastaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakakokuwa kilio na kusaga meno. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile.
Ile ile. Ni habari nzuri sana. Unapomzungumzia akida, alikuwa ni kiongozi wa kikosi cha wanajeshi. Kwa hiyo akamwona Yesu akiwa anaenda Kapernaumu na akamweleza changamoto alionayo. Akamwambia, mzee, kule kwangu kuna mtumishi wangu anaumwa, kuna mmoja kati ya wasaidizi wangu anaumwa, kwa hiyo ninachotaka, nataka umponye. Yesu akajua kiwango cha imani ya jamaa ni kama wengine, kwamba hawaamini kwa habari ya uponyaji kutembea bila mtu kuwepo. Kwa akamwambia, haina shida, mimi nitakuja nyumbani kwako, na nikija nyumbani kwako nitamwombea huyu mgonjwa na huyo mgonjwa atapona. Jamaa akamwambia, hapana, na mimi sitaki hiyo analog.
Haina haja.
Mimi nataka upako wa kidigitali.
Digital. Kwa Bluetooth.
Yaani mimi naamini kwamba kwa imani yangu kuna kitu kitatokea. Akamwambia, sikiliza, mimi hapa ni mkuu wa kikosi, na waga nikitamka neno, nikisema mtu nenda, huyo mtu anaenda, na akisema rudi, huyo mtu arudi.
Mtu anaenda.
Unajua sasa mimi nasoma shule ya jeshi, kwa hiyo nikisomaga mstari nauelewa sana.
Soma pale Makongo.
Kwa Babu Chacha.
Kwa uchache la Afande Miraji pale.
Afande Miraji.
Wale wakikwambia bwana nataka uchimbe shimo alafu usionekane. Yaani chimba shimo au usionekane. Alafu anaondoka. Yaani akirudi, yani lazima alikute hilo shimo. Alafu mnajadili baada ya lile tukio kwamba bwana ulinionea bwana, lakini lazima shimo lichinjwe. Kwa hiyo anachosema kwamba yeye akisema nenda mtu anaenda, akisema rudi mtu anaenda. Maana anazungumzia kwamba kuna neno lenye mamlaka ambalo once hilo neno likitoka halina kipingamizi. Biblia inasema Yesu akashangaa sana. Akashangaa sana kwa habari ya imani ya yule mtu, kwa sababu hajawahi kuiona toka ameanza kufanya huduma kule. Basi Yesu akatamka neno. Alivyotamka neno, Biblia inasema wakati ule ule yule mgonjwa akapokea uponyaji. Na hata yule akida alivyorudi kule akaambiwa Bwana, akajaribu kuangalia muda, akagundua kwamba wakati ule ule Yesu alipotoa lile neno, yule mtu akapata uponyaji. Maana yake nini? Yesu alikuwa anataka kwenda, lakini neno lilikuwa lina uwezo wa kwenda kwa nguvu zaidi.
Okay.
Neno lilikuwa lihitaji kugonga hodi, neno lilikuwa lihitaji kupanda daladala, neno lilikuwa lihitaji kusafiri. Haijalishi huyo mtu yuko Kigoma, haijalishi huyo mtu yuko Mwanza, lakini neno lilikuwa linapenya na lile neno likafanya uponyaji. Leo nataka niombe na watu ambao wanatusikiliza, watazamaji wa Chomoza, ambao tumekuwa tukijifunza mambo mengi sana. Na ninapozungumza na wewe hapa, najua kuna wakati nilienda kumwangalia Sasali mgonjwa hospitali pale Rabinsia, nikakuta wameweka Chomoza. Kwa hiyo nikashangaa, yani vile vyumba private lakini watu wanasikiliza neno. Kumbe nikasema tunapokuwa tunaongea hivi kuna watu wanafarijika. Kwa leo ambapo naenda kuomba, hata kama wewe ni mgonjwa, kokote uliko, tutaenda kutamka uponyaji kwa ajili yako. Na Mungu ataenda kukuponya. Lakini pia kama unajua una changamoto ya kusumbuliwa na nguvu za giza, leo hii utakapoenda kuomba, nguvu za Mungu zitakuwepo hapo ulipo. Na Mungu ataenda kukufungua kabisa. Kitu kimoja ambacho ninatamani sana ukifanye, hata baada ya sisi kumaliza kuomba, kuna namba ambazo zinapita hapo, utatuma message uelezee kitu ambacho kimetokea wakati wa maombezi, au utapiga picha kama una WhatsApp, utapiga picha alafu tutumie. Kwa sababu wakati wa kuomba kama watu wanaoshoga vikula watashangaa wanatapika. Kokote uliko, hata kama uko mbali kiasi gani. Kuna watu wengine kama mama ni mjamzito, wakati naomba unahakikisha umekaa. Kwa sababu kuna wengine unaweza ukashukua na nguvu za Mungu kaanguka hapo ulipo. Last time nakumbuka tulivyofanya maombi, tuko huku, kuna watu wakakimbizwa kule reality kwa sababu wamepiga mieleka. Alafu alikuwa mtu na mke wake, mzee kajaribu kuicontrol ile, kaona imeshindikanika, kaona isiwe shida. Kamchukulia Uber mpaka kwenye huduma. Kwa hiyo kama uko karibu, chochote kikitokea, wewe sogea tu pale. Tutakusaidia, usisogee hapa. Usije hapa, usije Clouds.
Usije Clouds.
Kwa sababu ukija Clouds itakuwa kimeshaisha.
Kipindi cha kushaisha.
Alafu utakutana hapa na ma DJ hawataweza kukusaidia. Kwa hiyo chochote ambacho kikitokea, wewe kimbilia pale reality.
Hospitali ya rufaa.
Au kama hata reality mbali, kama kuna kanisa karibu, wewe nenda, watumishi wa Mungu wanajua watakachotakiwa kukifanya. Tutaenda kumsihi Mungu kwa habari ya ugonjwa. Sasa mara mwisho tumeomba, tulikuwa na Jimmy wakati mtu anatoa shuhuda, alikuwa na uvimbe mkubwa sana kwenye eneo la kwapa, na walienda kumcheki hospitali, wakamwambia inawezekana ni kansa. Kwa yale maombi ambayo tulifanya, akaangalia na anasema yeye siku zote alikuwa anajua watu wanapangwa.
Wanawaseti
Yani anasema shuhuda zote anazoangaliaga kwenye TV na nini, alikuwa anajua watu wanapangwa.
pambo.
Sasa siku hiyo akaangalia YouTube, akafuatilia, akakuta kuna clip ya maombi. Akasema ngoja, sio mbaya, ngoja na mimi nishike.
Test that.
Akashika akaomba. Anasema alivyomaliza kuomba, anaangalia anakuta ule uvimbe hamna. Akasema hii inawezekanaje? Akaenda hospitali wakamcheka, akakuta hamna. Alikuwa Moshi. Akaamua kufunga safari kuja Dar. Akasema jamani, nilikuwa najua watu wanapangwa, lakini mimi mwenyewe kama kupangwa basi mimi ndo nimepangwa. Unaona, yani kumbe hivi vitu vinawezekanika kwa imani. Ninapozungumza na wewe hapo, ukifungua moyo wako ukaamini, anayeponya sio Sasali, anayeponya sio Sunbella, anayeponya ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu hana mipaka. Napokuwa nikiomba namna hii, Ukiamua kuamini na kupokea, haijalishi hata kama umekaa kwenye wheelchair, umekaa kwenye ile viti vya walemavu, haijalishi umelala kitandani, wamekwambia haiwezekani ukapona, una kansa, una HIV, ugonjwa wote. As I pray now, nataka tuungane kwenye imani.
Amen.
Na tukiungana kwenye imani kuna kitu kitatokea. Nitaanza kuomba kwanza na wale wagonjwa, na kama unajua ni mgonjwa, ongeza sauti ya TV yako hapo ulipo. Alafu ukiongeza sauti ya TV yako, kama unaweza ukasogelea screen. Wakati naomba ukashika, ukagusa ile screen, tukaungana kwa pamoja.
Ukagusa.
Lakini kama uko mbali au screen, maana screen nyingine inaweza kuwa imetundikwa juu. Sio kana kuparamia ukuta. Hapo hapo tu ulipo unaweza ukainua mkono wako mmoja, ikawa ni ishara ya mimi na wewe kukubaliana kwa habari ya Mungu kukuponya. Na baada ya kufanya maombi ya uponyaji, naenda kufanya maombi yale aina zingine zote za madhabahu ambazo watu wameingia.
Amen.
Au yale matambiko ambayo yameshafanyika. Na ninaamini sana Mungu anaenda kuponya. Hizo namba ambazo zinapita, hizo namba ambazo zinapita hapo, hakikisha unatuma message au unatuma WhatsApp. Take a photo ili tuwe tuna ushahidi na kitu ambacho pia kimetokea. Take a photo, tuonyeshe kitu ambacho kinafanya. Ukijisikia unajisikia vibaya, kama unataka kutapika, usikimbie. Usikimbie uende sehemu fulani, sio hiyo ni operation Mungu anafanya. Basi tutaenda kuomba na tutaenda kuungana kwa pamoja kwa ajili ya hichi kitu. Fungua moyo wako, alafu kwanza utafuatilia hii sala ambayo nitakayosema. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma.
Asante kwa ajili ya kwamba umenituma
Popote ambapo mimi nipo, ninaamini umenikusudia siku ya leo.
popote ambapo mimi nipo. Naamini umenikusudia siku ya leo.
Haijalishi sasa niko hospitali, haijalishi niko nyumbani, lakini nina ugonjwa ambao unanisumbua.
Haijalishi sasa niko hospitali, haijalishi niko nyumbani, lakini na ugonjwa, lakini ugonjwa unanisumbua.
Yakini nimeteseka kwa muda mrefu, lakini leo hii Mungu, ninajua hili neno ni kwa ajili yangu, na najua haya maombi ni kwa ajili yangu.
Yamkini niteseka muda mrefu, lakini leo najua ni kwa ajili yangu. Najua haya maombi ni kwa ajili yangu.
Ninafungua moyo wangu, ninafungua moyo wangu kuanzia sasa.
Nafungua moyo wangu, nafungua moyo wangu kuanzia sasa,
Ile nguvu yako ya uponyaji
ile nguvu yako ya uponyaji
itakapokuwa ikishuka kwa ajili ya kuniponya,
itakapokuwa nashuka kwa ajili ya kuniponya,
ikaponye kila udhaifu.
ikapata kuponya kila udhaifu.
Haijalishi madaktari wamesemaje,
Haijalishi madaktari wamesemaje,
ila mimi ninaamini hakuna linaloshindikanika kwako.
ila mimi ninaamini hakuna linaloshindikanika kwako.
Na wewe Mungu ukasema kwenye neno lako, je, kuna jambo gani gumu nisiloliweza?
Na wewe Mungu kasema kwenye neno lako, je, kuna jambo gani gumu nisiloliweza?
Ninaamini hata huu ugonjwa nilionao,
Ninaamini hata ugonjwa nilionao,
Bwana unauweza na unaenda kuniponya.
Bwana unauweza na unaenda kuniponya.
Leo hii baada ya maombi haya, badiliko linatokea ndani yangu, uponyaji unatokea ndani yangu kwa jina la Yesu.
Leo hii baada ya maombi haya, badiliko linatokea ndani yangu, uponyaji unatokea ndani yangu kwa jina la Yesu.
Nyosha sasa mkono wako kwenye hiyo screen. I'm going to pray for you. Naenda kukuombea popote ulipo, na uwezo wa Mungu utaenda kuwa juu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumesoma habari za akida. Alikuambia hauhitaji kwenda nyumbani, useme neno na huo uponyaji utaenda kushuka, na kama ambavyo aliamini ndivyo ikawa. Leo hii kuna akida mmoja ambaye yuko huko nyumbani, yamkini ni yeye mwenyewe au watoto wake au yeyote anayeumwa. Mungu, tumesimama kwenye madhabahu hii ya Chomoza. Tumesimama kwenye madhabahu hii ya Chomoza kwa wale walioko hospitali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia nguvu ya Mungu kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Udhaifu wowote kwenye huo mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, haijalishi ni kansa, haijalishi ni HIV, haijalishi ni asthma, haijalishi ni typhoid, kila ugonjwa wenye jina lolote, tumeungana kwa imani tukiwa kwenye hii madhabahu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunautuliza kimya huo ugonjwa, tunatangaza uponyaji wa huo ugonjwa.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule aliyoko kitandani ambaye hawezi kuinuka, baada ya haya maombi akainuke tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yule ambaye hawezi kutembea, baada ya maombi haya akanyanyuke kwenye baskeli yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo miguu iliyovimba ninairejesha katika hali yake ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namna yoyote ya udhaifu kwenye huo mwili, neno la Mungu limekuja kwako. Kuanzia sasa ninatangaza kuponya kwako, ninatangaza kupona kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiwa tumesimama kwenye hii madhabahu kama watumishi wa Mungu, na Mungu ametupa neno kwa ajili yako, na lolote ambalo tunalisema linaenda kutimia. Ninatangaza kuanzia sasa, ninatangaza kuanzia sasa, kila aina ya vimbe kwenye mwili wako, iwe ni ndani ya tumbo, iwe ni fibro, kila aina ya uvimbe ninauyeyusha sasa, ninauyeyusha sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila uvimbe ambao umekuwa ukileta shida kwenye maisha yako ninauyeyusha sasa, ninautoa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa yoyote ambayo chanzo chake sio udhaifu, ni nguvu za giza ambazo zimekaa humo ndani, ni mapepo ambayo yamesababisha hayo magonjwa. Kila nguvu ya giza mnaisikia sauti yangu, na kwa mamlaka nilionayo juu yenu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huyu aliyeshika hii skrini namgusanisha na nguvu za Mungu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chomoka kwenye huo mwili, achia huo mwili, chomoka kwenye huo mwili, achia huo mwili kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu yote ya giza ya mizimu ninawaamuru, hata kama mliingia kwa wao kusogea kwenye madhabahu zenu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na damu ya Yesu imeshalipa kila kitu, ninawaamuru sasa, mwachie huyo mwili wa huyo mtu, mwachie huyo mwili wa huyo mtu, mwachie huyo mwili wa huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mapepo yaliyokaa na kutengeneza ugonjwa wa aina yoyote, nyinyi pepo mna masikio na mnasikia katika ulimwengu wa roho na mnajua namna ya kutii mamlaka. Ninawaamuru kwa mamlaka nilionayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mwachie mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, na mnaachia, mnaondoka na vile vitu ambavyo mlivisababisha, yale magonjwa ambayo mliyaweka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale ambao wanalishwa vyakula usiku kwenye ndoto wanajishangaa wamekula, kuanzia sasa ninatoa hivyo vyakula humo ndani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika ulimwengu wa roho nimeshika hayo matumbo, ninatoa kila kisichostahili, every spiritual poison, kila sumu ya kiroho iliyomo ndani ya hilo tumbo ninaitoa sasa, ninaitoa sasa, ninaitoa sasa, ninaitoa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu walioenda kwenye matambiko, watu ambao walienda kwenye madhabahu za nguvu za giza, ninalipa kila mizimu inachokidai kwa damu ya Yesu. Yesu alishakufa msalabani na hakuna madai juu yao. Kuanzia sasa, nyinyi roho za mababu, nyinyi roho za mabibi mlioingia kwa njia ya matambiko, kwa kula vyakula vya matambiko, kuanzia sasa ninaamuru, achia huyu mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hii nguvu ya Mungu iendelee kupenya ndani yako, hii nguvu ya Mungu iendelee kukugusa hapo ulipo kwa jina la Yesu. Uliyekaa kwenye kiti cha kilema, ninakuamuru uamke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe uliyelala na haujiwezi, wedha ni figo imefeli, ninakuamuru amka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kisichokuwa sawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale ambao hata kwenye eneo la uchumi walikuwa wamefungwa na nguvu za giza, kuanzia leo hii walikuwa hawawezi kufanya vitu vikaenda, ila kuanzia leo hii, as long as umeamini pamoja na madhabahu hii ya Chomoza, as long as umejiconnect na madhabahu hii ya Chomoza, tunatangaza breakthrough kwako, tunatangaza breakthrough kwako kuanzia leo hii, ukafanye na kufanikiwa. Kuanzia leo hii ukafanye biashara na kuinuliwa. Kuanzia leo hii ukapate promotion kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wale waliokuwa wamefungwa kwenye eneo la mahusiano, labda na spiritual husband au na spiritual wife, wameshindwa kuvuka mkurasa wa kuingia kwenye ndoa.
Wengine wamezaa tu nyumbani, wengine wameachika tu, lakini chanzo chake ni nguvu za giza, chanzo chake ni majini mahaba. Majini mahaba, mnanisikia na mnaijua hii sauti, ninawaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, haya, kuanzia sasa mkaachie hayo mahusiano, kuanzia sasa mkaachie hizo ndoa, hiyo matendo, yale kufanya mapenzi kwenye usiku kwa njia ya ndoto, ninang'oa sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hamna haki nao, hamna haki nao, hamna haki nao, hamna haki nao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimeshika hii skrini na kila aliyegusana na hii skrini, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu yako kama umeme ikapite kwa ajili ya kuwafungua. Nguvu yako kama umeme ikapite kwa ajili ya kuwafungua. Nguvu yako kama umeme ikapite kwa ajili ya kuwafungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wowote ambao sasa hivi wanapata shida na nguvu za giza, ambao wanapiga kelele, pepo unanisikia, unawaachia jumla jumla, unaondoka na haurudi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa mlioachia hamrudi tena kwenye huo mwili kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, kwa sababu neno lako linasema chochote tukiombacho tukiamini kimekuwa chetu. Mungu, tunajua huko aliko majumbani kuna vitu vimetokea, huko aliko majumbani kuna watu wamefunguliwa, huko aliko mahospitali kuna wagonjwa wamepona, madokta wataenda watafanya check up, watagundua hakuna kingine, hakuna tatizo. Wengine operation zao zitaahirishwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana umefanya jambo kupitia madhabahu ya Chomoza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza kufunguliwa kwako, ninatangaza kuponya kwako, ninatangaza breakthrough yako, ninatangaza promotion yako, ninatangaza ndoa yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia leo hii na kuanzia sasa ninatangaza uzima wako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba nikiamini, amen.
Amen.
Amen. Najua sasa tunavyoongea sasa hivi kuna watu huko yamkini wanagaragara, lakini pia kuna watu ambao ulikuwa una vimbe, kuna mtu ulikuwa unashindwa kutembea, hebu jaribu sasa. Kuna namna ulikuwa unashindwa kunyosha mkono, jaribu kufanya kile kitu ambacho ulikuwa huwezi kukifanya. Kumbuka jambo hili tunalifanya kwa imani, na chochote ambacho kikiamini kinaenda kwenye uhalisia. Yamkini ulikuwa huwezi kusimama, umelala, hebu jitahidi uinuke, jitahidi kutembea. Ulikuwa huwezi chochote cha kufanya, hakikisha unajaribu kufanya. Angalia zile sehemu zilizokuwa zina vimbe, utakuta zile vimbe hamna. Na chochote ambacho utaona kimetokea, hizi namba ambazo zinapita kwenye simu, hakikisha unatuma testimony yako. Tunatamani kusikia wakati huu wa maombi nini kimetokea. Hata kama umetapika, piga picha, tuma kwenye WhatsApp. Tunataka tuone kitu gani ambacho Mungu amekifanya. Tuna uhakika juu ya hii madhabahu ya Chomoza kwamba Mungu ameisimamisha, na kupitia hii kuna watu mmevuka, na kupitia hii kuna watu wamefunguliwa. Na kingine, mpenzi mtazamaji, ambacho nataka nikwambie, kuna wengine unaweza ukajisikia nafuu sana sasa hivi, alafu baadaye ghafla unaanza kushangaa, au kesho kesho kutwa unaanza kushangaa kama kale kitu kanarudi rudi tena. Usikubali. Shetani ana namna fulani ya kukutia hofu kabla ya kukuvamia. Kwa anaanza kukupa kawasiwasi. Sasa mbona nilikuwa nimepona? Mbona uvimbe ulikuwa haupo? Mbona kanaanza kuwashawasha tena? Chochote ambacho kinatokea baada ya haya maombi, sema devil you are a liar.
Amen.
Nimepokea uponyaji wangu na mimi nimekuwa mzima.
Ni mzima. I say, kama umejisikia kwa namna yote, kama maelekezo ulivyopewa, unaweza ukatuma zile taarifa, picha kwa ajili ya wewe kuwa huru, wewe tena kuwa sehemu ya ushuhuda ya yale ambayo Mungu ameyafanya ama ameyatenda Jumapili ya leo. Mimi na wewe tunayo kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu ya Chomoza. Kama ambavyo amesema, wako watu wako hospitalini kwa sasa ambao hawawezi, lakini wamepata nafasi ya kupata maombi ya faraja.
Yes. Yes, hapo hapo hospitali.
Kuna mtu yuko mahali alikuwa kuna kitu anakihitaji, amekwama, kuna mkwamo, lakini Mungu ameenda kumwezesha kuvuka siku ya leo. Itabakia kuwa historia na itabakia katika dayari yako kwamba iliwahi kuwa na nikapona kwa njia Ya kuombewa kwa TV. Semina leo imehitimishwa.
Semina leo tunahitimisha sasa na umeona namna ambavyo imekuwa powerful. Na mimi ninaamini hata kama uko mkoani, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, mafundisho yote hapo kuanzia siku ya kwanza, mfanya biashara, mjasiriamali, wewe andika The Reality of Christ Ministry, alafu au andika Sunbella Kiano, itakuja pale subscribe. Ukisubscribe utaanza kuziona hizo semina kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mungu ametupa ufunuo mkubwa sana ambapo kama kweli watu wakiufanyia kazi itawavusha sana. Kwa hiyo leo tuna finalize.
Okay.
Na leo kwenye kufinalize, tofauti na siku zingine zote, leo nitaomba mmoja baada ya mwingine, watu wote.
Okay.
Kwa hiyo wafanyabiashara wote ambao wamekuwa kuhudhuria semina, hata ambao bado hawajawahi kuhudhuria semina, pitia chapchap masomo YouTube, utaelewa nini ambacho tumekizungumza. Alafu kuanzia saa 9 uwepo pale Reality.
Okay.
Lakini kwa zaidi na zaidi wa subscribe pia channel zetu, wacheki Instagram The Reality of Christ Ministry, ifollow hiyo account, angalia Facebook pia The Reality of Christ Ministry, lakini pia kwenye Instagram angalia private account yangu inaandikwa Minister Sunbella.
Okay. Okay.
Minister Sunbella, then ifollow, alafu tutaonana baadaye.
Asante, usikose pale saa 9 katika viwanja vile ama katika hema lile la Reality of Christ kwa ajili ya kuweza kupokea maombi siku ya leo. Wafanyabiashara na wawekezaji wenzangu, tukutane kwa ajili ya maombi yale siku ya leo, na kuacha hapo kwa ajili ya break. Nikirudi na kuja na Sunday updates asubuhi ya leo. Asante, good morning.